Buda, mtaani gani? Na naongea na nani? Najua kuna mbogi itakucheki hapa inakumezea. Nataka hiyo mbogi ijue wewe ni nani, alafu tunaongea mtaani gani, na pia Empress hapo, hebu niambieni jo.
Hey, buda, Kuzaliwa birth certificate inasemaga Westlands.
Oh, really?
Yes.
Babi.
Babi.
Babire.
Safi.
Sisi tulizaliwa na Pampers. Pampers zilikuja juu yetu.
Chipampa.
Pampers.
Eish, maskini Mungu.
Pampers zilikuja. Sisi tulifungwa napi lakini napkin, lakini Pampers zilikuja juu ya watu
Napkin, ile napkin na pini.
Sio
kama sisi.
Sisi okay.
napkin, ni nappy.
Napi, oh, ni napkin ama napi?
Not napkin, nappy.
Napi.
Sisi tukaita napkin.
Hiyo whatever ilikuwa inaitagwa, hatukuwa tunajali, si ni kitu ya kukunia. West kuzaliwa, but mtaa Buru na Umoja.
Yeah. Umoja.
Umoja Renegades ndio imenilea, nikajua
So Linet pia ni mtu wa umo.
ile vita born and raised.
Yes, born and raised in Umoja and Eastlands.
Umoja 1.
Ah, bogi umoja.
Umoja One, hapo L,
Unaona
Hakuna watu wanasemaga ati uko Umoja A ama Umoja B.
hapo Mtindwa. Hapo ndio mimi nimezaliwa.
Ilikuwa kwa Umoja 1 na Umoja 2.
Yeah.
Ilikuwa
Yes.
Because Umo vile iko, Umo 1 iko on this side, Umo 2 iko on this side. Hapa katikati ndio inaitwa inner core, because it was the inner core of Umoja 1 and Umoja 2.
Yeah. Inako. Yeah.
So hapa inner core ndio watu wamekuja Nairobi juzi wakajipata wako inner core.
Yeah.
Sasa ama jamaa wamejikuja inner core wanasema gani mtu wa Umoja mzamoa ati inner core.
Yeah.
Sasa we si mtu wa Umoja.
Oh.
Watu wa mtaani tunaweza kuambia, yani tumepiga hiyo mpaka tumepiga, yani tulipataga main road ya Umoja 1 inaitagwa Moi Drive.
Yeah.
Tulipata Moi Drive imemea mpaka Hyacinth. Yani barabara ilikuwa Uhuru Kenyatta, I mean, Mzee Jomo Kenyatta alikuwa ama Moi alikuwa ameachilia hiyo mtaa ya Umo design.
Boy drive.
Ungeambia mtu unaishi Umoja, mtu anakuuliza are you safe?
Are you safe?
Are you safe? Juu kwenda Umo, watu wote wa Umo 1 tuko tunapanda mathiri za Buru, tunakata Mtindwa ndio tuende home.
Tuna cross Mtindwa. Wewe.
Watu wa Umoja 2 wapande gari za Komarock na Kayole washukie huko.
Yeah. 1960. Yeah.
So mtu wa Umoja 1 kabla jua mtu wa Umoja 2, unless mlikuwa mnaenda shule moja. Peter Kipkosia, Tumaini,
So ile mtaa ni bigi. Yeah.
Umeona
Kifaru, Unity Primary, hivyo ndio ungejuana na watu wa Umoja 2.
Bidii.
Ama bidii ilikuwa watu wa Buru.
Okay.
Shule za Umo ilikuwa ni either uende Umoja 1, Tumaini, Kifaru, Peter Kipkosia. Kuna shule ingine? Hakuna Twiga. Kuna shule ilikuwa inaitagwa. Kuna shule ingine moja.
Yeah.
Uko na grade za kuenda Strathmore, but because mahali umezaliwa na kule unaishi haufai kwenda Strathmore.
Yeah.
Okay, got you.
So imekufungia.
So ume make sense hapo.
Wamekufungi?
Yeah. But
Lakini mtu wa Strathmore, baba yake anaishi Lavington, mama yake anaishi Lavington. Wewe kabla Karen ungeendaje?
Buda, hata gari ungetoa wapi?
Ungeendaje Karen?
Hizo ni matri ngapi ungepanda? Unajua tu kuwa na gari. Ukiona gari kumanuva kare ni rahisi. Bila gari unapanda matri kutoka wapi? Umo uingie tao, right?
Yeah.
Uingie tao uchukue matri nyingine.
Na saa hiyo usisahau hiyo miaka
Hata ifiki.
We.
matatu hakukuwa na matatu kwenda Karen.
Hakuna
Because Karen it was my car, my own car. People drivers, posh people.
Posh. Yes.
Ungeendaje Karen?
Na hakuna nduthi ya kukimbiza.
Na hakuna nduthi.
Taxi ilikuwa pesa ngapi? Ati mtu amechukua taxi yellow cab.
Hey boss. Ati yellow cab, wale wazee walikuwa wale wazee pale Hilton, angekwambia kwenda Buruburu ni 2500.
Wala wazae wala tao. Ah.
2500.
Buda una 70 bob kwa mfuko.
Uko na 70 bob. Si afadhali utembee mguu nyongwe, lakini ufike home. 11 Subaru.
Unatokea kama naenda Buru
Subaru.
Yeah.
Natumia Subaru.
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 unatembea unafika na unaishi.
Umetaja Buda, umetaja kitu ya muhimu.
Tumeenda.
Umoja Renegades. Unajua nataka connect hii story tunapiga na mziki. Hizi zilikuwa ni marende za mtaa. Lakini hizi rende zilikuwa very instrumental na of course kuingia watu mbosho na hizo mambo zote, lakini pia entertainment. Watu walikuwa wanapiga reggae, watu walikuwa wanapiga Florida.
Si
Yaani hiyo ndio ilikuwa marende ya kukuja kwa hare.
hata si reggae ni dub. Du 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 du.
Umoja Renegades.
Du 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 du. Yani
Playground, disco.
Nataka hii mbogi yangu ije Umoja Renegades ni nini?
discotheque. Miaka za kina DK, unataka nijue DS.
Ili shule. Unajua ukisema hivyo watu wanafikiria ni shule, ni shule. Ni shule,
Hapana.
No, the word renegades
Hii ni mtaa, hii ni
ilikuwa shule.
does not sound anything
mtaa.
Ilikuwa kole.
like school.
Ilikuwa ni watu wa mauni, yani Yaani hizo ni miaka ungepigwa ukapi, ungepigwa kisu.
No.
Panga, si kisu, panga.
Ungepigwa njora, mtu amesimama hivi, anakaa amejikunja hivi ma shoulder blades.
Njora.
Unafikiria jamani mkonda. Ni kisu ameficha kwa mgongo.
Holy mbao.
Gori, holy mbao, brilliant.
Mlienda Holy Mbao?
Monte Carlo. Ai.
Monte Carlo zote.
Shi.
Ai, boss, unafikiria
Kabla hii reggae siku hizi ati
hii meno ni ati ni meno yangu ni juu nasuguaga meno na Colgate. Hii meno hakuna. Hizi ni za kimboste.
anaku.
Anaku, sina meno, ni za mbuzi zimewekwa.
Ni za mbuzi. Hizi ni za mbuzi.
Ai, ati mtu anakuambia vita. Unaweza wewe unajua kupigana nini wewe?
Noma. Noma. Kabla hii reggae siku hizi watu wanapigaga reggae kila wiki, sijui reggae Tuesday, Wednesday nini.
Sisi tunajua ai. Ati rege ya kismart ya kuoga. Buda, rege ulikuwa unaenda lazima uende kama watu 8 ama watu 10 juu mtu kitokea ngori uko na watu wa kukusupport.
Mbogi.
Ati hii rege ya kibabi, ati watu wanaenda rege, ati whisky ulikuwa unapiga ya chupa ndole hivi na unaenda kukojoa. Juu ukinyora labda mtu anaweza toa hii mkono yako.
I know.
Shika, tuzeke tu pole pole. Kwani kuna pressure?
Watu waseke pole pole na tukule maisha fiti.
Tukule tu maisha yetu fiti. Kwani kuna pressure?
Watu wangu, hizi zinaitwa kama story za Jabba manze. Pia tumeleta base mtaani.
Story za Jabba.
Yaani Chengere, mambo vipi, uko fiti?
Fiti mbaya brother jo.
Karibu jo, hii maeria yetu DMV.
Hii ni miaka ngapi? 20 20 what? 20 ama 30 plus.
Man, man, god damn. Man, tulitoa na chuo.
Chuo. Hatuna ene.
Haki ya Mungu tena.
Jam session tunapia na mastamp hivi.
Jam session stamp unaekelea ndio bouncer akiona pia ulikuwa umelipa, ulikuwa ndani.
Pia ulikuwa umelipa ni kusweat umesweat.
Noma.
Ah, alafu mtu anakuambia na DJ Babu, tuanzie na Amigo marehemu.
Kina DJ Babu. Amigo.
Amigo marehemu, alafu Babu.
Yeah. Yeah.
Amigo marehemu, alafu Babu.
Babu.
Alafu mtu anatuambia ati saa hizi ama vijana wadogo, ile kitu mimi husemaga nini? Ama vijana wadogo sinaga ingo hii genge, whatever the music it is, there's no problem.
Hakuna noma. Yeah.
But dakika ya mwisho heshimu wale watu waliwafungulia barabara.
Yeah. Gengeton nini? Yeah.
Unajika?
Yeah.
Yaani kama si hawa walifanya, haungekuwa mali huko.
Yeah. Man, wewe uliona hii jani uliona from the word go.
We sherehe ilikuwa sherehe buda, sherehe ilikuwa unalipwa pesa ngapi?
Kwanza ilikuwa bure kwanza tuanze hivyo.
Sare, sare, ukuje pige show hauna ene.
Sare. Hauna pesa ya matri.
Kwanza hauna
Hauna fare.
fare.
Sare moja kwa matri.
Alafu tena sare ya watu wa kama 10. Alafu umeambia majamaa wako tumeandikieni ya barua second term, tuambiane ni aje.
God.
Habo ako na shughuli tarehe fulani, lazima
Ngoja kwanza barua. Kwa nini tumeandikiana barua? Hakukuwa na manangos.
hakuwa na simu. Hawa watu wa kileo hawaelewi ile struggle tulikuwa tuko nayo.
Tenje. Hakukuwa na tenje. Balikuwa na malandline za keja na za wadosi.
Landline na hiyo madha amepiga loko hivi.
Alipiga lock.
Ai. Jaribu kupiga hiyo tenje. Madha anakuja anakuambia unapigia kama girlfriend.
Wow. Bro.
Hiyo simu anaipeleka kwa bedroom.
Na tulikuwa tunapanga shughuli yani hivyo hivyo. Tulikuwa tuna survive aje jo?
Na barua. Mimi nakwambia.
God damn.
Hawa watu wa kileo hawajui struggle. Wamepata kila kitu iko hapa nje.
Una meet mtu tao, ushamwambia tutakutana Hilton Kenya Cinema hapo chini, kuwa hapo saa 8. Utakuwa umevaa nini?
Saturday tarehe 13 saa 8:30 nitakuwa hapo. Tupatane na wewe, mimi nitakuwa nimevaa jeans ya blue na t-shirt ya white.
Ai, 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 noma.
Huyo jamaa akikosa kushow up uende shule mumekosana.
Buda ulikuwa unasimama hapo Kenya Cinema unapiga rada kwanza, kama umeambia manzi tukutane.
Ai.
Wewe ukiona manzi yote amevaa shati ya white kwanza umechangamka, asi yeye unakojea.
Na sasa umeng'ang'ana, sasa umeng'ang'ana mpaka ukaambia madhako ulikuwa trip haiko, ndio save tu ganji, uwe madha ganji ndio uende upate na mama Dodis hapo juu. Dodis ukule baga na chipo.
Dodis.
Umetoa mtoto mtaani Eastlando akule baga na chips town.
Dodis.
Afeli kukuja brother.
Noma.
Unasikia ni kama unataka kuua huyo mtu. Alafu ati mtu sahii anakuambia ati oh
Noma. Na akukuja, na akifail kukuja utajua. Vile utajua ni utakaa hapo kaa 2 hours.
ati she blocked me on Instagram and Snapchat and WhatsApp.
Ati alini block.
Hey boss. Si hatukuwa najua mambo ya kublock.
Kublock utangojea hapo 2 hours.
Ati utangoja ati 2 hours.
Mtu akukam.
Ai. Mpaka mathiri za jioni uambiwe matatu ya mwisho, matatu ya mwisho, matatu ya mwisho kwenda Umoja, kwenda Buruburu.
Ujiambie brother, huyu mtu akuji.
Enyewe huyu mtu akuji.
Ishia.
Uishie. Na sasa huyo dem angekuja, aungempeleka mahali, unaishi na mama yako, unaishi na baba yako.
Man. We come.
Hawezi nyafura kitu ati unataka kuikula, utaikula wapi?
Si ndio hapo nilipiga we come.
Kilikuwa ni kwenda kushikana mikono, mupige munju hapo nje.
Changu huo.
Changu huo, alafu sasa ati watoto wa kileo wanaangukia. We gari ya kwanza umejibai ukiwa mtu mzima.
Man.
Saa hii ati mtu anakupigia nduru vile ameingia wera ya kama ka 80 ka 70 ka 50 tao, anakuambia vile amebai gari.
Sisi tulibuy gari lini?
Kama hatuna kitu kwa hustle, hatuna kitu.
Hatuna hata kitu, tuko dry, tuko dry.
Tuna buy moti second hand kwanza, inakusumbua mekanika saa yote.
Hey, second hand inakusumbua engine, oil inamwaga, breki haishiki nini. Yaani alafu sasa mtu anakuambia watoto wa kileo, ile kitu mimi nasemaga tu nini, hao watoto wa kileo waheshimu wale watu wako kwa industry and are still relevant. Those are the people who paved the way for you.
Ni muhimu sana yani, ni important.
Jam session ulikuwa unakuja na pesa ngapi?
Kwanza buda, wacha hebu niambie jam session.
Jam session entry ilikuwaga 70 na hiyo 70 hauna, na lakini unataka kuperform showtime 5 p.m.
Yeah. Yes.
ndio uonekane watu na saa hiyo hakuna social media, ilikuwa word of mouth.
Watu wakupige hype. Ni word of mouth.
Nonini ni ushaisikia huyu mzee?
Rende ya Buru, rende ya Jerry, rende ya Umo, rende ya Kalif, rende ya Dandora.
Rende ya mpaka ya Ziwa, rende ilikuwa nini huko Motherland Kibera.
Ni watu wakuje motherland, ni watu wakam kurepresent mtu wao.
Hiyo mdomo ndio inakujengea jina.
Yeah, organic, organic.
Ati sasa next week unaweza perform mahali fulani. Saa hii una post picha unasema ni aje, niko mahali fulani, watu wanakufollow.
Jana uliuliza msanii fulani manze, Porcupine. Porcupine alienda wapi? We nani, wasanii wangapi umeona Florida? Vile ulianza kwenda Florida uliona nani alipitia hapo unajua? Niambie. Nani?
Wewe Kalamashaka,
Yes. Yes.
Red Sun, Nameless akwendaga huko, nani huyu mwingine, Gidigidi Majimaji,
Yes. Gidigidi Majimaji. Poxi Presha.
nani, huyu jamaa nani, pesa pombe siasa na wanawake, Kitusua.
Kina Kitusua. Uko fulani.
Kuna watu yani, unajua kuna watu hiyo miaka yote hii ni period ya between 2000, actually from 95 to 2005, wakati klabu ilikuwa klabu, hata ungeuziwa pombe na ni jam session.
Yeah. Man. Man. Kwanza hata una kitu ya pombe, we unanunuaga soda, uko na so, unanunua soda, unaishikilia, pikana.
Pikana, si soda, pikana, pikana, pikana ile ya mango juice unaishikilia.
Unaishikilia. Ukinunua bia we ni bazuu.
Wewe ni bazuu, wewe ni mtu kuna kanyamo.
Unanunua bia.
Watu wanang'ata, watoto wa KRA, watoto wa customs walikuwa wanatusumbuaga. Hadi saa hii mtu anakuambia we ni sherehe gani unapiga? Unamuuliza sasa, wewe unajua sherehe ama umesikizia sherehe after umekuwa mtu mzima?
Yeah. Sherehe tumepiga, sherehe sheria.
Hatukuwa na kanyamo buda, whisky tumejibaia, tumehama kwa madha, unaishi kwako, kama ni one bedroom, kama ni bed sitter, unalala kwa floor, hauna hata kitanda, mattress peke yake.
Yeah. Yes. Nasol kutoka hapo. From ground up.
From ground up.
Yeah.
Alafu ati mtu anakuambia ati saizi ati mtu anakurushia maneno. Unarushania nani maneno?
Ah, noma.
Wewe unajua wewe umepata mambo imetengenezwa,
Umepata mambo iko ye.
umepata soft landing.
Mambo iko ye.
Angekuwa hao watu wa kileo ma musician na nini nini, wangekuwa hiyo wangepiga ile ground mlipiga.
Man. Yeah. Buda ile ground tulipiga maluthuli pale tukitoka kuperform kwanza. Wacha tu.
Ilikuwa warehouse.
Manze unafanya nashikwa na trauma.
Warehouse iko wapi?
Warehouse, crash warehouse, Zinda.
Crash industrial area. Hauna gari, unaishi kwa mama yako.
Yes. Tunachukuliwa tao.
Tunachukuliwa tao kama watoto wa shule na school bus, tuone tu hadi tupige show.
Manze mlikuwa mnanipiga support jo, shukran jo.
Tuoneshane makuku dance na manini. Saa hiyo kitu ya maana unapewa ni Schweppes.
Schweppes, sabuni si ni maanda age, hatuwezi patiwa tei.
Sisi ni maanda, hatuwezi pewa tei. Alafu ati saa hii mtu anajisidi, unamuuliza sasa brother, wewe unajua mahali wewe umekuja ni juu ulipata ni mahali ya kupita hivi, ni kama mtoto amepaka blue dance.
Lami ishasetiwa kabro nini, mambo iko sawa.
Umekula avocado, umeslide. Umekuja umeslide. Haujui hiyo story. Wewe unakuja umepata vile kuko, haujui vile kulikuwa before.
Yeah. Yeah.
Watu walikuwa wanang'ang'ana.
Ni muhimu tupige hizi story.
Unaoma maka nguo, unaisha maka nguo Rocawear.
Ni muhimu tupige hizi story. Man. Sisi hata Roka tulikuwa tu afford pale Kenya Cinema, sisi tunaenda kubai wadhi.
Unaisha aje? Wadhi, hauna ganji.
Matimba pale manini, hatuna hiyo maganji.
Sasa hiyo timba imeisha hivi, uweke juala ndio isimame, ndio onekane kwa picha.
Yeah, ndani isimame.
Alafu sasa unajua usongi mbali. Mbali, unaambia mtu wa video nichukulie nikiwa hapa.
Ubai lebo iende ipigwe pasi, unakumbuka lebo vile ilikuwa inapigwa pasi? Ile inapigwa pasi pale wadhi, lebo imekunjika.
Alafu watu wa kileo wanatuletea heshima ndogo, tuachane na heshima ndogo, watu waheshimu. Wewe ulikuja ukapata.
Manoma.
Wale watu walikutengenezea barabara wakubali, ama jamaa wamekusaidia.
Yeah. Yeah. Tusidharau tu.
Wamekufungulia mlango. Juu wewe kama hii mlango ingefunguliwa na Nonini, akina Red Sun, akina Nameless, akina Wau, akina Vultures, akina Kalamashaka, hii mlango ungeipata.
Yeah. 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 Hakungekuwa na mlango yote ina exist kwanza. Keja ingekuwa.
Lakini ama jamaa ndio walifungua hii mlango.
Yeah.
Sasa hii mlango umefunguliwa, madharau ni ya nini?
Tunakosania nini?
Blunder.
Ile banji, ile ganji unaweza tengeneza saizi, sile ganji nikatengeneza. Hiyo miaka unafanya kitu bure.
Bure.
Bure, just to make yourself known.
Bure. Relevant.
Relevant.
Kumarket mziki yako. Watu wakumezei.
Buda. Sasa hiyo ni kudub tape.
Sheng kwanza watu wataki kusikia Sheng ni nini.
Ati unasema genge, genge nini?
Sheng. Hiyo nini hatujui, pantambua.
Na hiyo ni lugha gani? Mpaka wamadha anakuambia hiyo lugha unaongea wewe.
Pantambua.
Wewe, kwani wewe ni devil worshipper?
Man, industry imetoka mbali bro. Shit.
Alafu sasa hivi anakuambia ati sasa mpaka Safaricom wanafanyaga advert na Sheng.
Na Sheng, vitu zilichange. Vitu zilichange man.
Sheng, kitu ambayo mzazi wako angesikia ukiongea anakuambia hiyo ni lugha ya wale watu wanavutaga bangi akina Joni pale kwa kona. Nikisikia ukiongea hiyo lugha hapa kwa hii nyumba, urara ije huko na ubwa.
Watu wa bangi. Watu wa bangi.
Watu wa bangi. Ati saa hizi Sheng has been accepted.
Yep. Kuna ma radio stations za Sheng kibao.
So kama
Ma presenter siku hizi wanaongea Sheng.
akina Ghetto Radio wanaongea Sheng. Wakati wetu was polished English.
Yep.
What is your name?
Yeah.
My name is Paul Simon Njoroge. Unashika?
Yep.
You know, we grew up in a society where our parents, dakika ya mwisho, they wanted you to be polished.
Yep.
Ukuwe engineer, ukuwe mechanic, ukuwe daktari, ukuwe pilot.
Hao ndio wana dictate path yako. Yeah. Yeah.
Hatunataka kuwa msanii. Msanii wa wapi wewe?
We ni nani? Si ndio marebel. Ilibidi tumekataa, si ndio marebel.
Msanii ni kufanya nini?
Alafu ni noma, inaleta noma na mokoro.
Msanii ni mtu wa kuosha sahani ama wewe ni ati msanii ni kuweka hatia?
Msanii aje.
Unafanya kazi gani?
Si unakumbuka
Utakuwa unalipwa pesa ngapi?
ile ngoma ya kwanza ya Nazizi? Ilikuwa tu ni hiyo story. Mama, mama, nataka kuwa rapa. Mtoto wewe unanishinda, nataka kuwa famous, kaka la mashaka.
La mashaka.
Je, ukishindwa?
Shindwa.
Ah, Nazizi. Nataka tu kuwakilisha hip hop culture.
Ai, kitu cha hakuna.
Yaani ilikuwa ni ukweli because maparo alikuwa hataki ufala ya muziki.
Hawataki.
Wewe enda ukuwe daktari, wewe enda shule.
Ai, mziki gani? Buda, ukuja hapo umecheza viatu mguu tupu.
Yeah.
Ukuja hapo na makucha, hauna makucha, ati unacheza ball. Anakuambia mpira ndio utakulipia shule.
Yeah.
Si usome uende shule,
Umechimba, umechimba manze.
umechimba kucha. Hii ni makucha yangu I think. Hii ni makucha yangu ya ine juu kucheza ball mguu tupu kwa uwanja.
Ukicheza ball. Na ile ball ya karatasi ile tulikuwa tuna ile ya kushona ya juala.
Ball ya karate tumeshona ya juala. Alafu ni mtu saa hizi hao watoto sina shida.
Noma.
Unajua kila generation iko na stage yake, lakini hao watoto wa kileo wanafaa kukubali dakika ya mwisho, kama sio sisi tulifungua mlango, hawangekuwa mahali.
Yeah. Yeah. Na ni kila mtu ni wasanii, ni ile support pia nyinyi mlitupatia kama yani watu wetu wa mtaani noma.
Ama dem wanajiita ma video vixen na nini nini. Kama si akina Ghetto Dancers, ama dem kwa dance ya Red Sun, sijui akina Poverty, akina Bumba Girls na akina nani.
Yeah. Mabumba girls. Yeah. Yeah, yeah.
Kama si hao watu kufungua hiyo mlango, ma artists wangepiga ngoma peke yao, ni kama uko kwa kanisa ya SDA.
Yeah. Ni uko solo.
Uko solo peke yako.
Hakuna madansa.
Lakini juu wale watu walifungua mlango saa hizi hakuna mtu, akina Boneless, akina Bobu wa Double M, nani ana recognize hao watu?
Yeah. Boneless, kina boneless. Eh.
Watu wakiangaliaga wasanii, watu wanaangalia music industry, but there are people, ma DJ alikuwa nani wewe?
Noma. Noma, noma. Kina Mudosi.
Ungeambia madhangu na kwa DJ angekufanyia nini?
Aje. Pinye hizo siku.
Angekukata na kisu.
DJ aje.
Akuambia nita, acha nikwambie, Pinye alikuja huku Amerika.
Yes.
Pinye alikuja na sijui na ma LP.
Yeah.
Pinye alipigwa kofi na madhake kwa airport.
Anaenda wapi?
No, umekuja hiyo miaka yote umekuwa Amerika, umekuja tu na hizi masahani na LP.
Yes. Oh, umekuja na LP. Alikuwaga huku ndo akarudi za mtaani.
Umekuja na masahani. Masahani ndio unakuwa DJ. Are you serious with your life?
Mavinyl. Mavinyl.
Ai, mother nimpiga kofi huko kwa airport.
Ay, ay, ay.
Ajali. Wewe kasia hii. Wewe ni nini wewe?
Oh shit.
Hiyo miaka yote I have sacrificed my pension na nini, uende America usome, unakuja na masahani.
Yeah. Urudi na vinyl.
Hata si vinyl, hataki kujua, hataki kujua hiyo ni inaitwa nini.
Masahani. Masahani. Ama una maplate.
Alisema yeye hizo ni hizi masahani ndio umeniletea.
Noma.
Hakuna degree, hakuna nini, umeniletea masahani.
Noma.
Wewe angalia sasa.
Angalia life venye imechange sasa yani. Tuko story wapi?
Ati ma DJ, sai ma DJ unaweza piga 40,000.
Huku US. Yep.
Wewe uliza mama yako 40,000 angepata wapi?
Yeah. Hata 40,000 DJ anapiga kiso per night.
So yani asema DJ hata kama mtu ajulikani wa kuanza anapata 40,000 a night.
Per night clean. Tu wa kuanza anacheza Q40 50, yes. A night.
40,000 nani angepatia hiyo 40,000?
Na anaweza piga hiyo every night.
Wewe uliona 40,000 mwaka gani?
Ah, noma.
40,000 on which year?
Buda, hiyo time siku apigwa thao, unapigwa thao, unashuka Luthuli, unakula chipo, unabaki na fare kwenda mtaani, na hiyo itakusustain wiki mzima because weekend lazima uende jam session tena. Na fare utalipa, mtakula vako. Ingia buda, usiogope.